La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi. Kuna mwanachuoni kama Abdallah bin Mas'udi, kama sijamkosea, katika wale abadila watano wapokezi wa hadithi za Bwana Mtume, mwanachuoni mkubwa, lakini mkewe alitoa ya moyoni kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, ndoa ina nguzo mbili, nguzo ya huruma na nguzo ya mapenzi. Kwangu mimi nguzo ya mapenzi imevunjika na imekauka, hiyo hakuna hata na haitoota ya Rasulullah, haioti hata. Namchukia sana mume wangu ya Rasulullah. Baada nimtizame nipate utulivu, nikimuona ndo moyo unanipasuka, sitaki aniguse. Tunajua ndevu ni suna yako, lakini hasa mimi nikimtizama ile mindevu yake, ya Rabbi, natamani nimvute, sitaki hata aniguse, namuona kama mdudu ya Rasulullah. Nakufa na tai shingoni ya Rasulullah. Mitihani iko. Kuishi na mke hakupendi ni mtihani. Kuishi na mke wewe humpendi ni mtihani, lakini mtihani mkubwa ni kuishi na mtu humpendi na kumdhihirishia uwezi. Huu ni mtihani. Muombe Mungu usikukute mtihani huu, unakufa na tai shingoni. Na ukiishi na mtu humpendi, kila uchao unazidi kuzeeka, na kuna vitaminati nyingi sana, vitamins unaziondosha katika siha yako kwa kuishi na mtu usompenda. Kwa hiyo kuoa unaowapenda au watu kuolewa na wanaowapenda ni sehemu ya dini na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu waridhiane. Mtume akamuuliza bibie yule, umeongea maneno mazito, kwani wakati anakuposa ulikuwa hujaona kama utampenda? Kwani umekubali kushaingia huko? Wasema ya Rasulullah, ni wazazi wangu. Na wazazi wengi wana tabia hii. Wazazi wangu walinilazimisha. Ndoa ina nguzo tano Waislamu. Miongoni mwa nguzo zake kuna kabuli walijaba, kukubaliwa na kuitikiwa. Lazima mwanamke ana fursa katika Uislamu kuolewa na amtakaye. Haya ndo maneno ya sawa haya. Wazazi waliniambia bwana, olewa naye, mimi lakini sijampenda. Ah, mwanamke hana kupenda, hajui kupenda mwanangu, utazoea tu. Wengi tunawaponza mabinti, utamzoea mwanamke hana neno, atapenda. Roho ikishakataa imekataa. Waislamu, lazima watu wawe wanapendana. Yuko binti alinipa habari ya kushangaza sana, Mwenyezi Mungu amrahamu. Baba yake kwa ajili ya tamaa ya pesa, kaja mtu ana pesa, huyo baba anazipenda, akamwozesha binti yake mdogo mwari kwa mwanaume ambaye kwa hakika hampendi. Na hii ni mitihani tunawapa watoto, tunawadhulumu. Baba, mimi simpendi. Ambia hapa kwangu huwezi kunichagulia mume. Upende utaolewa, hujapenda mama utaolewa. Ananisimulia, wala simtuhumu kwa ukweli. Dada huyu anasema wallahi, tokea lailati zafafa au lailati zawaj, lailati arus, ule usiku wa mwanzo wa ndoa, wallahi harusi nzima njiani watu wanafurahi, mimi nilianza kulia wiki kabla ya hiyo ndoa. Mimi siwezi kuishi na huyu jamani, sipendi hata kumuona usoni mwangu. Nimelia sikusikilizwa. Sasa huyu anaogopa kuolewa huyu kwa sababu hajawahi. Haya, nikaenda kwenye ndoa nikasema pengine nitampenda. Tokea siku ya mwanzo alivyonitoa usichana wangu akazidisha mara 10 chuki katika nafsi yangu. Simpendi. Kila kitu chake tokea siku hiyo nililia miaka 3 mfululizo, mpaka namwomba Mungu, ya Rabbi, ungemletea huyu mume umauti, ya Rabbi, mimi ningekuchinjia mnyama kama sadaka yangu. Anaweza akakuua huyu. Mapenzi hayafusiwi, hayalazimishwi. Amelia na Mwenyezi Mungu. Mara siku hizo yule mwanaume akamtaliki. Meke kila akibembeleza huyu mwanamke wimbo, niache tu, niache, mimi sikupendi. Na siku hiyo anasema nilivyoachwa, wallahi nilihisi nimezaliwa upya, niliona dunia nzima nilibeba kichwani. Nataka amani ya moyo. Na yule bwana ana kila kitu.
Nimezaa naye, jinsi nilivyomchukia mpaka watoto nawachukia. Umeona, nafsi ikishakataa, nafsi ikishakataa. Hivi vitu vya masikilizano Waislamu, mapenzi, lazima mtu aridhike. Tunataka kukupa huyu, umeridhika? Umekubali? Kwa hakika nimekubali. Haya, inshallah takuombea dua. Shaghaf hubbul qatil, lazima watu wafikie mapenzi katika daraja hiyo. Kwa hiyo nguzo ya mwanzo au herufi ya mwanzo ni N, ndoa ndo hiyo, mapenzi na huruma. Sasa hii ndoa ina taratibu zake, hii ndoa ina taratibu zake za msingi sana, na hizi taratibu zisipozingatiwa itaharibika. Miongoni mwa taratibu za ndoa upande wa wanawake na hata kwa wanaume inarudi. Mwanaume asipokuwa makini, baada ya N si ndo ndoa, herufi inayofuatia ni nini? Inakuwa D. Wasipoitizama kwa umakini sana wote wawili kwa kushirikiana, itaingia doa, itaingia doa. Miongoni mwa athari mbaya zinazoharibu nyumba katika saikolojia, tuanze upande wa wanawake, so wao ndo wenye tabu nyingi pia. Wanawake watambue mwanaume haelewi au haelekezwi kwa kufokewa. Mnanielewa sawa sawa? Mwanaume haelekezwi jambo kwa kufokewa, na hata we mwanaume, mwanamke haelewi jambo kwa maelekezi ya hasira na kufoka, kwa sababu unapomfokea mumeo mwanamke anapata chuki ndani ya nafsi, na kwa bahati mbaya hakuambii umenifokea, isipokuwa utaona katika afaali, katika hiyo ndo bahati mbaya, ila utaona katika zile aksheni zake. Mume wangu, naomba mafuta ya kupaka sina. Au sijui watoto shuleni imekuwa hivi, hamna kitu, hela hakuna, mambo magumu. Hakupi, hakuhudumii. Jengine action, kuchelewa kurudi nyumbani. Wale walevi wanzia baa huko, mbona unachelewa kurudi? Kulikuwa kuna kikao msikitini. Hakwambii ulinipokea, action tu, hakwambii. Hata we mwanaume, maana yake inna Allaha yaghar, Mungu ana wivu, na sisi anatutaka tuwe na wivu. Hata mtume alikuwa na wivu na mitume, lakini wivu wako bighairi mutaaddida, usivuke mpaka. Ukivuka mpaka, hata kama unampenda unamharibu. Huyo mwanamke lazima uwe naye na wivu kwa timing, sio kwa kumfokea na kumthibitishia wewe ushaanza tabia zako. Nakwambia mwanamke haelekezwi hivyo, haelekezwi hivyo kabisa, kwa sababu mwanamke unavyoanza kumsema, manake miongoni mwa haki za mwanamke ambazo tumeambiwa kuna mambo mawili. Kuna sifa ya mwanamke mzuri. Sifa ya mwanamke mzuri, idha nadharta ilaiha, ukimtizama unafurahi, unaenjoy. Hii ni sifa. Wa idha amartaha, ukimwamrisha kitu anatekeleza. Hii ni sifa ya mwanamke mzuri. Wa idha ghibta anha, ukishaanza kuona wivu, ghayura, ukimwonea wivu yule mwanamke, mwanamke wa kheri anaficha siri ya wivu wako. Nisikilize mke wangu, mi bwana sijisikii vizuri, nikikuonaona pale gengeni mi huwa sipendi. Mwanamke muumini haendi tena pale, na wewe unamueleza silence, na anaficha. Hii ni aibu.
Unaweza ukasuhubiana na mwenzio nyumbani, wivu ni maumbile tu, unaingia katika nafsi. Ukiingia na rafiki yako, mnapendana sana na rafiki yako, lakini unaona kama mkeo anamfanyia ukarimu, japokuwa mkeo anamfanyia ukarimu wa kufurahishe wewe, lakini mara nyingine ukaelewa vibaya kwamba sikiliza, mke wangu huyu fulani, mbona unachekacheka naye sana? Wewe si umemleta nyumbani, ni mgeni wako. Sasa mwambie kuanzia sasa hivi mimi sipendi. Sio ushaanza unatamaa wewe, usione nije na watu humu ndani humu, yaani ndo tabia zenu hizi. Hawezi kupokea vizuri hayo maelekezi mabaya. Kaa naye chini, siri ndani huko, nisikilize mke wangu, mimi jambo hili linaniumiza katika nafsi, sipendi tu. Basi utaona yule mgeni akija anakaa ndani huko, salamu alaikum. Wa alaikum salam shemeji, basi kwishilia pale. Lakini mwanamke mbaya ukimwonea wivu ndo ushakwisha. Eti hata kwako kanikataza, kakake mzima kanikataza nsije. Unaona aibu da. Mara nyingine anakutembelea shekhe wako nyumbani alokusomesha, ukamuonea wivu shekhe wako, ni haki yako. Kwani shekhe sio binadamu? Ukamwambia mke wangu huyu ni shekhe wangu, lakini ushekhe sio mpaka kwako, japo kakuita mwanawe, koma na kuomba uwe na mipaka. Mwisho kabisa shekhe anakuonea wivu hata wewe shekhe wake, sikashakugombanisheni na shekhe atakuwa mnyonge, kumbe nakuja kwake hapendi. Na usione ana wivu tu, kuna mambo anayafanya, kwa hiyo anaona kila mtu anayafanya, ndio maana ana wivu sana huyu. Tena si bora hivyo. Yuko mmoja ya la asafi alimwambia mke wake, naomba uvae nikabu. Ya nini bwana, utaniua joto Dar es Salaam hapa. Ambia, lakini nilikuona nikabu mke wangu. Kuna nikabu za kutafutia waume jamani, msijue hizo. Nilikuona unajistiri na nini. Ah, mara moja moja bwana. Sasa nakutaka uvae nikabu, hasa ukienda dukani pale. Nivae ya nini? Ufiche sura yako. Ukifika kule watakutaka. Angalia maneno la mjibu mmewe, hata wakinitaka kwani chako. Mtu kama utamfanyia nini huyu? Unaniambia hivyo mimi maneno kama haya? Basi yule bwana alimnasa mke wake kofi moja kubwa sana. Nikamwambia Sheikh, mbona unampiga namna hiyo? Ambia sababu ndio hii, ananiambia hivi. Naenda kuwaamua wala hatuwatuhumu kwa ukweli. Yule mwanamke ambia ndio hivyo shemeji, mwambie kwani mwili wake usi wangu? Si nimeamua kumpa yeye, hata mwingine naweza nikampa. Nasema nikabu hizo maskini. Wanachafua vazi tukufu hawa. Na mwisho wa yote waliachana. Mwanamke wa Kiislamu ukimwambia sikiliza, fulani ni mtoto wa shangazi yako, sihitaji afike nyumbani kwangu, asianze unanikataza mimi ndugu zangu, na ndugu zako wasifike hapa. Utasikia basi inshallah hilo lishaisha, mume wangu hatofika tena. Na huambia ndugu zake fulani asifike, anamtia wivu mume wangu, anamtia wivu mume wangu. Umefahamu vizuri? Wanawake ndo hao, ukimwonea wivu lazima afiche siri yako. Hii ni sifa na tabia ya mwanamke mwema. Lakini na wewe katika maelekezi ambayo tumekataza na Mtume, usimuonye mkeo mbele za watu. Unajua katika kukutia wivu, mwanamke msikivu hata kama aliolewa zamani, basi asikilize kutoka kwako unataka nini, asome tabia zako. Mke wangu nisikilize, mimi bwana tuishi, lakini sipendi unipigie pigie stori za mtalaka wako, mimi sipendi. Nani atajisikia? Baba fulani huyu anaitwa nani? Hanana, ndo mwenye tabia hizi. Baba fulani, wallahi tuombe kheri yule mtalaka wangu.
Tena mara nyingine akakuaga, lakini usikasirike, eh? Sikia maneno hayo, lakini usikasirike. Kitu gani? Niambie kwanza kama hutokasirika. Basi yule mtalaka wangu alikuwa hanipi hata muda, bora hata wewe unanipunzisha. Kila dakika niko naye, yuko, alikuwa ananisumbua. Allahu akbar! Unamkuta mwanaume kashakunja sura yake. Mtihani kweli kweli. Tena alivyokosa haya, anaweza akakupa kima ya maumbile yenu. Haba fulani bwana, wewe inshallah umekuwa shekhe shekhe. Yule alikuwa mwanaume, sijai kuona kama yule. Mtihani kweli kweli. Anamtaka bado hivyo. Siku ya pili, ba fulani naona kanipigia simu, kanibipu, sijui atakajue habari za watoto wake. Hii ni changamoto pia. Ukiwa una wivu na ukimpata mwanamke ambaye hawezi kujicontrol au kutambua hisia zako, huu ni mtihani wa hali ya juu sana ndani ya nyumba. Ya zamani hayatajwi. Wazungu wasema the past is dead, past is dead. Yalopita tushayazika, unayaleta ya nini? Na kwa staili hii tu watu huachana hivyo. Nyumba ambayo mwanamke aliolewa zamani zina changamoto, hasa wakiwa na watoto. Tena mwanamke husimama kidete, lazima mtalaka wangu aje aone watoto wake. Mume hujitolea, nitakupa kila kitu mke wangu, achana naye. Lakini bado anatamaa, anataka na hela za yule mtalaka. Na wapo yamewatokea, katoka na mtalaka wake. Ulienda wapi? Aliniita tukaongelee mambo ya watoto. Hawa ni wanangu, watu wachanage moja kwa moja. Si tulikubaliana, tulikubaliana. Na hata we mwanaume ambaye umemtaliki mwanamke, kuwa na msimamo, muogope Allah. Unamdhuru, unamuumiza mume mwenzio, na kwa bahati mbaya visasi vya mapenzi vitakuwa huwa haviishagi kwa kirahisi rahisi, haviishagi kabisa kabisa. Naam, zamani alikuwepo bwana mmoja, ana wake zake wawili, lakini mke wake mmoja akampa usaliti wa hali ya juu. Alipomsaliti, kaona kwenye simu yake maneno ya uthibitisho wa usaliti. Anauliza, vipi huyo mumeo kishaondoka nije? Ikabidi yeye achati na yule mtu. Ni nani? Si huyo mumeo ustadhi huyo? Ambia la haula. Naam. Ambia basi nakuja kama jana bwana. Ya jana siyasahau, mashallah. Angalia hapo kwenye WhatsApp kuna picha nimekurushia, tulijipiga picha jana. Ha! Yule bwana subhanallah, kutizama anamuona ni mkewe akifanya vitendo viovu kama vile. Utafanya nini wewe? Lakini mwanaume ni mwanaume, anampenda sana, akawa na subira kubwa. Na mambo kama haya huwezi kuyadhibiti ila kwa kuingiza subira. Kufika pale akamwambia kishaondoka, njoo. Kisha akamuita mkewe, akamwambia, mke wangu nakupenda sana. Yule naye huongeza, hata mimi nakupenda kufa. Lakini mke wangu huyu nani unachati naye? Niambie ukweli, na ukipindisha maneno inshallah kheri leo nakuelekeza kwa Mola wako. Kisha hamaki na kuua sasa hivi. Mwanamke akaona hii ni hatari, anasema basi mume wangu, ni kweli yule kijana anayekuja nyumbani unamtuma tuma sana, mara nyingine dereva wako ndo anakufanyia vitu kama hivi, ndo imekuwa hivi. Mara ngapi? Mara nyingi tu. Mnaenda wapi? Na hijabu zote niende wapi? Humu humu ndani mwako kwenye kitanda chako. Akaambia sasa nisikilize, hivi sasa nimemuita huyu bwana anakuja, mpigie simu msisitize aje anikute humu. Ukitekeleza sharti zangu umepona, lakini ikienda kinyume utakwenda na maji. Akampigia simu, halo, ambia weka loud speaker, halo, Kamuita majina mazuri hata mume hajai kuitwa. Sema, kumbe mke wangu ana maneno ya kizungu. Honey, sweetie, baby. Ah. Mimi sijai kuitwa majina kama hayo. Mwenyezi Mungu atuepushe na mtihani mbaya huu. Akamwambia njoo, akaja yule bwana akaingia mpaka ndani. Ile kuingia akajishusha kitandani. Yule bwana alijifunika na shuka, akamwambia utanikuta kitandani. Alipofika akamkumbatia, akajua ni mke mtu, kutoa shuka ni mumewe. Amani. Akamwambia hata usiwe na pressure my brother, good job, thanks a lot, kazi nzuri sana unaoifanya. Mimi na wewe, mimi rafiki yako, unanifanyia 1 2 3 kweli? Akamwambia ni shetani tu, siku zote tunamlaumu shetani. Ni shetani ndugu yangu, sijakusudia kukufanyia ubaya, lakini sina cha ziada, nakuomba unisamehe na sirudii tena. Ambia kweli hurudii tena? Yule bwana analia, ambia sirudii tena. Na yule akawa anaomba radhi, anapiga magoti. Yule bwana akaambia vizuri, basi kwa sababu umenifedhehesha, mwanamke nimemtoa mbali, nimemgharamikia na watoto naye, naogopa hatari ya watoto wangu kukua bila ya mama, kwa sababu mtoto huathirika sana pale anapohitaji kuita mama afu hakuna mama. Unavunja nyumba yangu na kusamehe, lakini iwe siri yako, usimwambie yoyote. Lakini uelewe jambo hili mimi limeniuma sana. Naweza nikasema duniani kwa wivu nilokuwa nao, mimi ni zaidi ya watu wote. Umefanya jambo moja zito sana, nimekusamehe. Umesimama, samehe brother, nikufanyie nini? Ambia huna cha kunifanyia, usirudie tu hii kesi, lakini nimekusamehe bure bure tu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Akamwambia nimekusamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walqadhimina alghaidha, wanaozuia hasira zao, presha zao, nimekusamehe. Akamwambia nashukuru. Mke wangu na wewe usirudie. Ambia nashukuru. Siku zikapita kama wiki, yule bwana anakuja kwa mkewe, analala. Kila akiamka usiku wa manane, mke halali. Nikamwambia mbona hulali bibie, tulale. Ambia wallahi sisi thubutu kulala, mume wangu utaniua. Nikilala tu bure bure tu katika jambo hili umenisamehe. Na kuna watu wanajua kuwatunza wanawake bure bure tu, kama unanipenda bure bure. Akamwambia ni kweli mke wangu, wallahi unaona na koroma, sijawahi kulala hata siku moja. Kwanza network zangu zote zimekatika kwa kitendo ulichokifanya, umenifedhehesha na hakuna ilaji, sina njia, hapana budi nikuue. Naona nikikuua, nikikupoteza, nafsi yangu itapata ubaridi. Huo ndo msimamo wangu. Ole wako ungefunga macho wewe, mimi ningekuwa nishakudunga kisu zamani. Mume wangu anaanza kulia, huwezi kunisamehe tu? Ambia nitakusamehe kwa sharti. Kuna watu wana visasi vibaya na ikiwa mwenzenu kapigwa karai kaona ni tamu kwa sababu ya mapenzi, na mtu anakuwa chizi kwa sababu ya mapenzi, hasa mtu akifikia daraja la gharamu, hujui wametoka wapi, anakuona adui. Ndio maana ukiona watu wanaopendana usipende kusuluhisha suluhisha sana, mara nyingine utaonekana we mbaya kwa sababu wanapendana. Ndio maana hata sheria ya talaka hakuna laqad batatuki thalathan anti taliqan naqdan, Hakuna talaka tatu kwa mpigo, kwa sababu sheria inajua waongo hawa bado wanapendana hawa. Kama unaacha leo moja, wakati mwingine, lakini zote zote tatu ni hasira. Hasira mara nyingine inamtoa mtu akili, baadaye unamtaka mwenza, sasa huwezi kurejeana naye kama hamjaanza kufanya uchafu tena. Akamwambia, sasa mke wangu, ni kweli mimi nilikuwa na nia lazima nikuue. Chagua ihda amrain, imma nikuue wewe au nimuue yule mkorofi. Mmoja akishakufa basi mimi nahisi nafsi yangu itabadilika, lakini siwezi tena kuishi katika hali ya namna kama hii. Hiyo ndo ahadi naitoa kutoka moyoni, mke wangu. Ishapita miezi 6 bado ana kisasi cha kuua. Ewe unatembea hovyo na wake za watu, tahadhari maisha yako ya dunia na ya akhera. Utauliwa, utaumizwa. Mara nyingi ukimwona mtu anakutumia message, anakupigia, wewe unatembea na mke wangu, nitakuroga, nitakufanyia wewe. Huyo wala sio mfanyaji, mfanyaji asemi. Lakini muogope yule mtu ambaye message yake moja tu, e babu, endelea na hiyo kazi, umeoa wewe huyo, tumeoa wawili, endelea, afu asiendelee tena. Ukamtumia message nyingi, yeye kakaa kimya, ukaona bwege hili lishaogopa. Hajaogopa huyo, na atakushughulikia. Na ukifika kaburini, tuadhiba nisfi adhabi hadhihi al-umma, hata Mungu atakushughulikia kwa nusu ya ummati Muhammad adhabu yao. Idadi ya watu wa nusu ummati Muhammad wenye makosa ndo adhabu yako. Mke wa mtu sikie hivi hivi,